Rais mstaafu Benjamin Mkapa ameanza mazungumzo ya kutatua mgogoro wa kisiasa nchini Burundi kwa kukutana na makundi mbalimbali yanayotajwa yataweza kusaidia kupata suluhisho la amani katika nchi hiyo. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Mkapa ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akifungua majadiliano ya kutafuta amani nchini Burundi, ambaye yeye ni mwenyekiti wa mazungumzo hayo aliyoteuliwa na kikao cha wakuu wa nchi wanachama mwezi Machi mwaka huu, ambapo pia rais wa Uganda Yoweri Museveni alichaguliwa kuwa msimamizi wa kutatua mgogoro huo, ambaye amesema lengo lake ni kuiwezesha Burundi kupata muafaka wa matatizo yake.
I thought it imperative to resume the talks as soon as possible and proceed from where Entebbe left off. But to ensure that this resumption is truly meaningful, I must start by appealing to all parties to renounce violence and condemn the killings. That the international community, the friends and allies of Burundi, will continue to support this process.
As I have stressed before, Burundians are the only ones who will live with the consequences of the decisions they make. They have the prime responsibility for finding a way forward for a future in which all Burundians enjoy peace, security and human rights.
Katibu mkuu wa chama cha CNDD William Munyembabazi ameomba makundi yote yanayohusika na mgogoro huo yashirikishwe katika kutoa amani ya kudumu.
Toka Nkurunziza aje mwaka 2005 mauaji hajasimama, mauaji yameendelea, kunyanyasa watu, kuwakosesha amani, kuwatia kwenye jela na kuwa wengi kuwafukuza wakatoka nchi wakaenda nchi jirani.
Serikali ya Burundi imewakilishwa na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Burundi pamoja na waziri wa mambo ya ndani na nje, huku mazungumzo hayo yanakuja kufuatia mgogoro wa Burundi ulioibuka mwezi Aprili mwaka jana kutokana na hatua ya rais huyo kugombea nafasi hiyo kwa muhula wa tatu.